Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2023. Hiyo jana katika mkondo wa kwanza raundi ya nne ya ligi ya mabingwa barani Ulaya tulishuhudia mabao 21 ambayo yalifungwa. Kwa haraka haraka tutupie jicho matukio na matokeo ya mechi za jana usiku. Tuanze na kundi E ambapo Atletico de Madrid ya Uhispania ikiwa nyumbani katika uwanja wa Metropolitano ilitetega klabu ya Celtic kutoka Uskoti sita kavu. Alvaro Morata na Antoine Griezmann walicheka na wavu mara mbili kila mmoja. Kwingineko, Lazio ilipata ushindi bao moja komboa ufe ikiwa nyumbani katika uwanja wa Olimpico dhidi ya klabu ya Feyenoord kutoka taifa la Uholanzi. Aliyefunga bao la pekee ni mshambuliaji wa Italia Ciro Immobile. Tukiangalia jedwali jinsi lilivyo la kundi hii ni kwamba Atletico Madrid inaongoza ikiwa na alama 8, inafuatwa na Lazio Italia katika nafasi ya pili alama 7, alafu Feyenoord na alama 6 katika nafasi ya tatu, huku Celtic ya Uskoti ikiwa inashikilia mkia ina alama moja pekee. Tukiingia katika kundi F, yani Group of Death, ni kwamba mechi ya awali Newcastle United ikiwa ugenini katika uga wa Signal Iduna Park dhidi ya Borussia Dortmund ilipoteza mbili kavu. Nayo klabu ya AC Milan ilikuwa nyumbani San Siro ililazimika kutoka nyuma kuiduanza Paris Saint-Germain 2-1. Waliofunga mabao ya AC Milan ni Rafael Leao pamoja na Olivier Giroud. Kwa hiyo AC Milan imeweka hai matumaini ya kufuzu raundi ya 16 bora. Msimamo wa jedwali ni kwamba Borussia Dortmund kufuatia ushindi wao inaongoza ikiwa na alama 7, inafuatwa na vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain wana alama 6, AC Milan katika nafasi ya tatu alama 5, na klabu ya Newcastle ina kibarua kigumu, maanake inashikilia mkia kwenye kundi hili ikiwa na alama 4, lakini bado kuna matumaini endapo itaandikisha ushindi katika mechi zijazo. Katika kundi G, washikilizi wa taji Manchester City walipata ushindi 3 bila jibu wakiwa nyumbani Etihad dhidi ya Young Boys kutoka Uswizi, na Erling Braut Haaland alicheka na wavu mara mbili kwa mpigo katika mechi hiyo. Kwingineko, RB Leipzig iliilaza Red Star Belgrade kutoka Serbia 2-1. Msimamo wa jedwali ni kwamba Man City tayari imeshafuzu kushiriki awamu mwondoano mwakani mwaka 2024 ikiwa kidedea na alama 12 na inafuatwa na klabu ya RB Leipzig kwenye nafasi ya pili ikiwa na alama 9. Hiyo pia imefuzu raundi ya 16 bora. Alafu Red Star Belgrade wanashikilia katika nafasi ya tatu huku Young Boys ikiwa nafasi ya nne. Na hatimaye katika kundi la mwisho, kundi H, ni kwamba Barcelona iliduazwa ugenini dhidi ya Shakhtar Donetsk bao moja bila jibu, huku klabu ya FC Porto ikitandika Royal Antwerp ya Ubelgiji mbili kavu. Kufuatia matokeo hayo, FC Porto inaongoza ikiwa na alama 9, inafuatwa na Barcelona katika nafasi ya pili alama 9, huku klabu ya Shakhtar ikiwa katika nafasi ya tatu alama 6, alafu klabu ya Royal Antwerp inashikilia mkia kwenye kundi hili. Hebu sasa tuangalie ratiba ya leo. Pia kutakuwa na mechi nane ambazo zitachezwa katika nyuga tofauti barani Ulaya. Kundi A, Bayern Munich vigogo wa Ujerumani watawaalika Galatasaray mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki. Mechi ya kwanza Bavarians walishinda 3-1 ugenini, kwa hiyo leo pia natarajia ushindi mzito kwao. Alafu FC Copenhagen ya Denmark itakuwa nyumbani dhidi ya Manchester United. Mechi ya kwanza United walijikakamua kupata ushindi bao moja bila jibu. Andre Onana akapangua mkwaju wa penalti dakika za mwisho kuhakikishia ushindi huo. United wanatarajiwa kushinda kutokana na uzoefu walionao katika michuano hii na pia wachezaji ambao wako nao kwenye kikosi chao, lakini huwezi jua ni United gani ambayo itajitokeza katika mechi ya leo. Kwa hiyo hii niko 50-50, United inaweza shinda au atasare katika mechi hii. Katika michuano ya kundi ba, Arsenal itakuwa nyumbani ugani Emirates kuialika Sevilla, mabingwa wa ligi ya Europa msimu uliopita. Arsenal ilipata ushindi 2-1 ikisaidiwa na washambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus na Gabriel Martinelli katika mechi ya mkondo wa kwanza. Kwa hiyo hii leo natarajia Arsenal itawazidi nguvu wageni wao kupata ushindi katika mechi hiyo. Vile vile PSV Eindhoven ya Uholanzi katika kundi ba itaialika Lens ya Ufaransa. Natarajia PSV kupata ushindi katika mechi hiyo. Katika kundi cha Napoli, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia wataialika Union Berlin kutoka taifa la Ujerumani. Napoli ilishinda mechi ya kwanza ugenini, natarajia ipate ushindi katika mechi ya nyumbani hii leo. Na kwingineko, Real Madrid itakabana koo na Braga. Los Blancos pia walishinda mechi ya kwanza ugenini, leo wakiwa nyumbani natarajia kwamba watapata ushindi. Na mwisho kabisa katika kundi D, Real Sociedad itakuwa nyumbani wa Hispania ikialika vigogo wa Ureno Benfica, timu ya nyumbani kichwa. Alafu tukimalizia ni kwamba Red Bull Salzburg ya Austria itakuwa wenyeji wa klabu ya Inter kutoka Italia.
Hii haitakuwa mechi rahisi. Natarajia Inter vile walishinda mechi ya kwanza, pia huenda wakapata ushindi katika mechi ya pili. Mwisho wa fununu za leo,